Sizikwi Nayo.
Hello.
Yes, hello, mambo vipi?
Oh,
Umeshindaje mami?
Salama.
NzulaNaOkumu hapa ni ndani ya Radio Maisha, tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Ah, oh.
Ulikuwa umetutumia SMS ukasema leo ni siku yako. Unataka wewe ufunguke leo. Haya, tuambie umefanyaje?
Tuambie mami, shida ni gani ndani ya Sizikwi Nayo leo?
Umefanya, umefanyiwa?
Both ways.
Hey, both ways.
Oh, umefanya na wewe ukafanyiwa.
Asi?
Labda.
Labda.
Ni kama nipe nikupe vile, eh?
Baada ya hapa tutajua nimefanyiwa ama nikafanya.
Haya, twende kazi dada Mwaya.
Ilikuwaje?
Sasa
Yeah.
mimi nilikuwa Uarabuni,
Ehe.
kakutana na kijana kwa mtandao,
Kijana huyu Mkenya mwenzako?
Mkenya mwenzangu.
So wakati mnakutana mtandaoni, wewe bado ulikuwa katika milki za Kiarabu, lakini yeye kijana alikuwa Kenya, eh?
Naam.
All right.
Sasa tukaongea, tukaelewana, nikirudi
Yeah.
tuoane.
Mkaelewana kwamba mkirudi muoane. Yaani mlikuwa muoane hata dating hamja date.
Yani mmefanya kila kitu kwenye mitandao. Yani ukifika tu ni mami,
Yaani watoto tumezaa kwa mtandao, tumefanya harusi,
kila kitu.
Mlikuwa mna communicate kwa muda gani?
Ah, kwa muda wa miaka 3.
3 years.
Miaka 3.
Mna chat tu.
Eh.
Kwani ulikuwa huji Kenya?
Ah, sikukuja, niliongeza mwaka moja.
Sasa ikawa ni ma video call, mabusu, ma emoji.
Ma view once kibao, sio?
Kila kitu yenye unaweza fikiria.
Very good.
Wow. Continue.
Umesema siku ya Tuesday jamaa alikuwa anafurahi.
Anakunywa maziwa.
Anakunywa maziwa. Ehe.
Sasa mi nikarudi Kenya, kanichukua huku airport
Hey.
Yaani moja kwa moja mbashara.
Wow.
Kwa mpigo.
Ehe.
Lakini hakunifurahisha physically.
Ah, ngoja. Physically mwonekano wake ama ubomozi?
Hapo sasa kwa ubomozi hapo.
Wakati alikuchukua kwa airport mwonekano wake uliridhika nao, sio?
Yuko tu sawa, unaweza manage.
Ile unaweza manage, eh? So ulipofika kwake kwa nyumba, na najua kwamba ulitoka Qatar na bonge la joto, wewe mtoto wa kike wewe.
Ya miaka 3.
Ulikuwa unayeyuka mpaka nywele, najua ulikuwa unayeyuka mpaka nywele za kichwa.
sema.
Ukaingia naye kwa ubomozi.
Hivyo hivyo Ah, kuna kitu.
Ukarealize it was all talk and no action.
Yaani sema kuboeka.
Mami, hivi nikuulize. Huyu mwamba alipiga mizunguko mingapi hiyo siku jamani? Hiyo siku ya kwanza hiyo.
Miwili tu.
Ulikuwa unataka mingapi?
Ulikuwa unataka mitano.
mpenzi jamani?
Ah, 10 kuendelea, kwani kuna shida?
Hiyo miwili ilikuwa low quality, high quality?
Ama
Very low.
Ai, oi.
Actually yenye inakufunja moyo kabisa yani.
Na wewe mwenyewe mami uko na doto, uko na doto, mwili inayeyuka.
Unaona umewaste time. Niambie sasa. Ilikuwa very low.
Ilikuwa very low. Yaani siku ya kwanza tu ulikuwa ushaboeka. Sasa okay, huyu jamaa umekutana na yeye, mwenda mpaka kwake, ubomozi ulikuwa average. What happened? Ulimwacha ukatafuta mwanaume mwingine? Kwa sababu katika message yako unasema unashuku umelala na baba na mwanawe.
Haya basi, mi nikaboeka naye ila sikumuonyesha.
Ehe.
Nikakuja zangu nyumbani.
Yeah.
Sasa nikaanza ile ya kumwambia, lakini communication haipo vizuri tena.
Ukaanza kumavoid kwa ufupi.
Eh.
Ehe.
Sasa kidogo kidogo kakutana na rafiki yangu mwanamke.
Ehe.
Ehe.
Akaniambia, mi najua we unatafuta mwanaume ukaolewe, kuna mtu hapa Nataka umeet na yeye, ukiona yuko sawa mnaweza endelea.
Ehe. Ehe.
Tukakutana na huyo mtu, tukaongea. Ni baba, ni mtu na miaka yake.
Kama miaka mingapi?
50 hapo.
50 hapo.
Eh.
Na wewe uko hapo early late 20s ama early 30s?
Late 20s.
Wewe uko late 20s, ukutana na mwanaume ambaye ako 50 hapo.
Late 20s.
Ehe.
Sasa nikaona vijana wamekuwa sijui aje, hebu nione mbaba, labda ako na pesa nitamvumilia.
Eh, afadhali uvumilie pesa kuliko kuvumilia ubomozi mbovu.
Aha.
Ehe.
Sasa nikakutana na huyu mbaba akaniambia bibi yake alikufa.
Yeye ni widower.
Sasa anataka mtu. Nami nikampia story yangu fupi, nikamwambia pia nataka mtu. Sasa tuka date kama miezi 6.
Miezi, ehe.
Sasa ikafika siku anaitisha mzigo.
Hii miezi 6 hakuwahi itisha mzigo?
Hapana.
Wala wewe haukuwahi mwambia kwamba tufanye, jamani, tufanye road test hii, test drive hii?
Hapana, hakuwahi.
Alikuwa very patient.
Ehe.
Sasa hiyo siku ya kuitisha mzigo, mimi nikamwambia, unajua, hebu nionyeshe wale watoto wako ambao marehemu alikuachia. Akanionyesha mapicha, mtoto wa kwanza, wa pili, kuendelea. Ami kuangalia zile picha, kijana wake wa pili sasa ndiye alikuwa mtu wangu.
Ui. Ndo yule Solana jamani.
Ndo yule aliyekuchukua airport yule. Yule wa manual drive yule.
Wa below average.
Na already mzee ashapomoa.
Wewe jamani uliitisha picha after.
Uliitisha picha baada ya mzee kubomoa.
Ewo.
Eh.
Na kazi ya mzee ilikuwaje?
Ilikuwaje ukilinganisha na mwanawe?
Na kwa afadhali.
Hey.
Mzee alikuwa afadhali kuliko mwanawe.
Umesema angalau mzee alifika kwenye kona kona.
Ai.
Kabisa, alijaribu.
Apewe sifa mzee na umri wake. Sasa mzee ashabomoa, mtoto wake wa pili naye ashabomoa. Kwa hivyo wote bila kinga, sio?
Eh.
Sasa ikawaje?
Sasa mi nikatense. Lakini nilifunguka nikaambia mzee.
Ah, ulimwambia?
Eh, nilimwambia.
Ulimwambia kwamba huyu kijana wako wa pili nimeshakuwa naye?
Mzee hakureact sana. Ni kama na yeye ni mzee mjuaji sana. Akasema hiyo sio shida, mimi sikukuwa.
Hakuwa wapi?
Mimi sikukuwa mkianza hizo mahusiano zenu na sijakutoa kwa mtu yeyote, nimekupata kama uko single.
So akisema hivi alikuwa anamaanisha kwamba bado anakutaka muendelee na mahusiano.
Muendelee tu.
Tuendelee sasa.
Ewo.
Mami, as we speak right now, leo ndani ya Sizikwi Nayo, kati ya huyu baba na mtoto wake bado uko kwenye mahusiano na yeyote?
Eh.
Si sasa unajua kijana tuliachana. Sasa mzee ndiye tunaendelea na yeye saa hii sasa.
Kijana mlikuwa mmewachana.
Ndio nilikuwa nataka ushauri.
Unaendelea na mzee.
Eh,
Lakini hamjaoana.
Eh.
Hatujaoana.
Mmekuwa mkidate kwa muda gani sasa?
Mi niko na doubts zangu sasa.
Mmekuwa mkidate kwa muda gani?
Mwaka sasa.
Sasa ni mwaka. Have you met the family?
Ah, ndio mpango inaendelea, lakini mi ndio nastopisha sababu ya hiyo issue.
Na yule kijana bado hajui kwamba una date babake?
Hapana, hata tuongei.
Lakini baba anajua kabisa ulilala na mtoto wake.
Eh, anajua.
Na ameinsist kwamba muendelee na mpango muoane. Hey, mami, wewe kwa mtazamo wako unaonaje?
Yeah.
Unapenda huu mzee?
Ah, mi simpendi, napenda pesa zake.
Oh, upendi mzee, unapenda pesa. Hey, jamani, umefanya vizuri kufunguka jamani.
Huu mzee ile pesa nyingi amewahi kukupa ni kama shilingi ngapi?
Jamani.
Ah, kuna wakati alinipea like 100.
100,000.
Mzee yuko wapi?
Eh.
Unaweza taka kuwa wawili na kwa mzee.
Na nani? Tunauliza tu location ya mzee ndio awekwe safe.
Ilikuwa ya biashara. Ilikuwa ya biashara.
Huyu mzee anafaa kutunzwa kabisa.
Umesema alikupa shilingi 100,000.
Eh, aliwahi nipea 100,000, nilikuwa niongezee kwa biashara yangu.
Na mnaishi pamoja ama ana sponsor maisha yako?
Sasa. Hatuishi pamoja. Hatuishi pamoja.
Lakini anakulipia kodi?
Analipa.
Na mwezi pia anakutumia girlfriend allowance, eh?
Na Are you dating someone else apart from
Eh, huwa anatuma.
Apart from mzee?
this mzee?
Hapana.
Oh, Wewe hujui kucheat, eh?
Sijuangi kucheat.
Lakini unapenda pesa.
Nitashikwa.
Lakini pesa nayo Pesa Tunapenda pesa mama.
Nani apendi pesa? Hukumu?
Tunapenda pesa.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo, kwa kifupi unasema kitu ambacho bado kimekuweka kwa huyu mzee ni pesa zake.
Ni pesa zake, lakini sasa amefika sasa ako serious.
Akikwambia
Anataka niende kukutana na watoto wake.
Akikwambia umzalie mtoto utazaa?
Hapana, we hiyo miaka ni mingi, Okumu.
Basi mbona
Miaka ya mzee ni mingi.
Mbona usimrelease?
Mbona usimrelease mzee aende atafute mwingine ampe 100,000 pia?
Anaweza pata age mate wake jamani, akamstiri.
Hataki kutoka. Okay, kuna vile unaweza pea mtu sign ajijazie, unampea tu red flag. Lakini
Ni kitu gani umemfanyia una feel kwamba is enough for him to leave na bado hajatoka?
Naweza chukua simu niongee vibaya. Like ni kama nina flirt na mtu tofauti.
Na ako tu hapo.
Lakini haulizi.
Na niulize, ni nini unadhani umempa mzee mpaka amekwama hatoki?
Hiyo siwezi jua sasa.
Wewe pia fundi, eh?
Ah, sijui, lakini siwezi jua mbona.
Umemfanya nini mzee wa watu?
Nili expect kuambia mzee kwamba nililala na kijana yake ataacha. Lakini mzee mwenyewe ni kama ni Asielewe.
Alright, mami, eh? Iko hivi, eh?
We?
Endelea kutegea Sizikwi Nayo. Bila shaka msikilizaji atakushauri na sisi pia tutakushauri.
Aya, asante.
Sizikwi Nayo, NzulaMakosi na Wyclif Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.
We,